Bismillahi rahmani rahim. Karibu katika mlango wa kwanza, darsa ya tano katika kitabu ALQAAIDATUL MADANIYYAH. Hii ni sauti ya ndugu yako Abuu Hayfaa Al-fahadiy. Naam, hapa ameandika muallifu Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi, ameandika ad-darsul khamis, darasa la tano. Anasema al-alifu, ile alifu almaqsura, iliyokuwa imepunguzwa au iliyopunjwa. Naam, alifu iliyopunjwa maana yake imepunguzwa. Sasa hebu tusome hapa, anasema ashkalul alifu almaqsura, maumbo ya alifu ambayo imepunguzwa. Umbo lake la kwanza huwa ni hili, na umbo jingine huwa ni katika hali ambayo inakuwa ya kuunganishwa. Kwa hiyo ukikuta herufi imekaa hivi peke yake katika sentence, ujue moja kwa moja hii ni alifu ambayo imepunjwa, usije ukaisoma kuwa ni ya katika sentence. Lakini ikiwa ni katika alfabeti au tunasema alhijaia, basi inaitwa ya. Lakini katika sentence unaikuta imejipachika mwishoni mwa neno au katikati, imetulia yenyewe, haina chochote, ujue ni alifu ambayo ni maksura.